Unataka kuniua? Unataka kuitoa roho yangu Veronica?
Wasikia mwanangu sana. Mimi kuna jambo moja nahitaji unisaidie.
Jambo gani hilo?
Unajua kiukweli mimi nampenda sana Veronica.
Veronica? Si shemeji yako ile Veronica?
Hebu nisikilize wewe. Hilo mimi nalitambua. Afu tena licha ya hivyo, kabla hata yule jamaa hajamuoa Veronica, mimi nishamfukuzia sana. Veronica yuko ndani ya moyo wangu. Sasa mimi nimekuita hapa ili unisaidie.
Veronica ni rafiki yangu, lakini nitawezaje kufanya hivyo?
Sasa sikiliza. Kwa wataka unikatae.
Halafu itakuwaje? Na yule mimi ni rafiki yangu.
Wewe sikiliza. Mimi nafanya jambo moja. Sasa ili uweze kufanikisha, nataka ugonganishe magari.
Sawa.
Lete simu kutilia namba. Yeah.
Okay, usiwaze. Mimi
Wewe sababisha yani. Gonganisha magari hivyo mimi niishi.
Usiwaze. Hiyo imeisha.
Mimi nakuaminia ujue.
Oh, usiwaze bali yangu. Hii tena sinamweka kati tu yule.
Haina noma.
Hakika baadaye basi.
Fresh.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Wewe Ochu wewe. Ochu. Ochu. Embu amka. Amka huku kuna mwanamke wako ametuma meseji. Wewe Ochu, kazi umalaya tu. Angalia huku mwanamke wako katuma meseji. Afu nikilalamika unajidai hapa. Amka nimekwambia. Angalia meseji hii imeingia kwenye simu ya nani? Si ya kwako? Unaniangalia nini? Niambie huyo ni nani?
Sasa unaona namba yenyewe ina jina lakini.
Asubuhi yani ni mtu ametoka asubuhi, ameamka asubuhi hii. Alivyoamka akakutumia wewe message. Si hivi imeanza hapa. Mpenzi wangu Ochu sijui nini na nini. Uone hivyo unavyosema hapo.
Simfahamu huyo mtu. Naweza toka nimekosea tu namba.
Yaani mtu aamke tu asubuhi asubuhi akosee namba na kutaja na jina. Inaingia akilini kweli hiyo? Yaani nyie wanaume nyie, sijui hata mpoje. Kuna kitu gani wewe unakosa wewe? Eh?
Kwa nini mimi unashindwa kuniamini lakini ninapokuambia? Nimekwambia simfahamu, sawa, kaandika message, kaandika jina sawa. Lakini tambua kabisa mimi sina mahusiano na mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Maelezo tu yanajionyesha kwamba huyo ni mtu wako. Ni kwamba hiyo namba hujaisave tu basi. Lakini kitu kingine ni uongo. Umalaya tu mwanaume. Shauri yako utakuja kuingia milango ambayo haifunguliwi.
Sikia.
Sitaki usumbufu, niache. Kumesha kucha sasa hivi. Nenda kwa wanawake zako huko. Wewe ulisema asubuhi tutaongea wewe. Eh? Ukaniona mimi sina akili sasa.
Vero, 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 naomba unisikilize basi.
Nikusikilize kitu gani labda? Maana sielewi unachokizungumza.
Unachokizungumza sasa hivi hapa ni kujitia tu aibu kwa majirani. Sawa. Mimi ninachokiamini tumeshaongea, tumeshamaliza. Na nimeshakwambia mimi sihusiki kwa chochote kile na sifahamu huyo mtu.
Maana sielewi unachokizungumza. Yaani unaongea drama drama ambazo mimi sizielewi.
Sawa. Kwa sababu maana yako unachotaka wewe saizi hapa, majirani wote hapa wasikie kwamba mimi na wewe tunazozana.
Hao majirani wanatuhusu sisi nini? Au wewe ushawahi kwenda kwa jirani ukaambia sijui naomba leo naomba kitanda nilale, hadi unawaogopa? Tunazungumza mimi na wewe ambaye anatuhusu.
Simfahamu huyo mwanamke na sina mazoea naye, na namba yake kama ulivyoona sijaisave kwenye simu yangu. Ikimaanisha kabisa kwamba mimi namba yake sina. Sasa kama unashindwa kuniamini mimi mume wako na kunisikiliza, sawa, wewe endelea na msimamo wako.
Kawaida yenu kufuta namba.
Mimi naondoka zangu.
Ah, nenda kwa huyo mwanamke wako. Bwana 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 wewe. Ipo siku tu na mimi nitakuja kukuonyesha. Ule huko huko, ulale huko huko. Na mimi nikuonyeshe. Malaya wewe. Ni haya matatizo tu.
Matatizo gani tena saa hizi?
Ni huyo Ochu shemeji yako.
Shemela langu hilo.
Yaani sasa hivi ndo yale yale, shem darling, shem darling. Ah. Ochu sio yule tena shoga yangu.
Kawaje? Ochu huyo shemela langu.
Ochu amebadilika. Lakini naomba kwanza na kuamini, ndio maana nataka nikwambie haya yanonikereketa kwenye moyo wangu. Sio nakwambia hapa siku mbili tatu huko na yakuta mtaani. Na kuamini ndio maana nataka nikwambie yanonisibu mimi na mume wangu.
Kwa hilo tu hata usijaru ndugu yangu mie tena.
Haya, so naongea hapa najimaliza. Nikienda dukani tu uko na nyoshwa vidole. Nimevaa nguo ila kama niko uchi. Ochu hajatulia sasa hivi. Ochu amebadilika. Sio yule unamjua wewe.
Ochu huyu huyu. Shemela langu. Eh? Kawaje tena siku hizi?
Ana mambo tu ya ajabu yani. Ana wanawake wengi.
Hapo sasa mtihani.
Mtihani kabisa. Kitu ambacho najiuliza, nina kasoro gani mimi mpaka anaamua kwenda kunisaliti? Afanyi nje kama tunavyojua. Heshima imepungua. Yupo kwangu, anawasiliana na wanawake zake. Au na mimi nianze kufanya mambo ya kipumbavu.
Usifanye hivyo kipenzi. Dhahiri umeona kwa macho yako?
Bora ya kusikia shoga yangu kuliko la kuona. Mpaka nimeamua kukuita kukueleza hili. Jua limenifika hapa.
Shoga yangu, hata usiende mbali. Sasa hivi ukiona mtu haeleweki, achana naye bwana wewe. Yaani ni kumshikilia mtu wakati mwenzako ndio kwanza yeye anatoa wewe unaingiza upo. Ila tu uvumilivu ndo mlambivu. Yakikushinda pita hivi. Wewe ni siwe zako tunavyoishi. Nimepungukiwa kitu. Unavoniona shani mimi yule yule nimebadilika. Hasa nakusumbua nini?
Kwa hiyo sasa hapo unanishauri kipi? Niachane naye au nivumilie au nile nje huko ndani nako nile?
Mwenzangu, hebu vumilia kidogo, mpe muda. Nasikia? Mpe muda.
Basi haya shoga yangu.
Haya, tutaona na Mungu akipenda, ila kama kuna jingine usiweze kuniambia. Nasikia?
Hamna, ndo hilo tu.
Poa, baadaye tutaonana. Ngoja kwanza niwe kwenye mishemishe. Unajua tuna masuala ya vikoba leo.
Haya shoga yangu, mimi niko tu hapa. Haya.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Ochu, mapenzi niliyokuonyesha, upendo niliokuonyesha, hakuna kitu nilichobakiza katika ulimwengu wa mapenzi ambacho mimi sijakupatia. Lakini Imefika hatua sasa unanifanyia dharau tena ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, kitanda tunacholala mimi na wewe. Wanawake zako hawana hata stara. Nikisema nina kasoro, huenda nikawa namkosea Mwenyezi Mungu. Naamini sina kasoro yoyote ile. Inatosha. Yaani ni bora tukose wote, huyo anayetuma meseji na wengine na mimi pia.
Unataka kuniua? Unataka kuitoa roho yangu Veronica? Unataka kuitoa roho yangu, si ndio? Sawa. Kama ndio ulivyoamua basi sawa, niue. Kama unaweza kuchukua maamuzi ya kutaka kuitoa roho yangu kwa sababu ya meseji ambayo hauna ushahidi nayo kwamba huyo mtu umepotea kutuma au ametuma kwa lengo gani, unataka tu mimi kuniua. Sawa. Kama shida yako ni kutoa roho yangu, ruksa. Kwa sababu umeamua kutoa roho yangu mimi nikiwa sina kosa nililofanya. Lakini tambua kabisa kwamba mimi nakupenda sana Veronica. Sana. Kwa hata ukiniua mimi sitona maumivu kwanza. Usipate tabu. Moyo wangu uko hapa. Naomba uniue. Wivu wako wa kimapenzi usikufanye ukatoa roho ya mtu. Kama mimi umeamua kunichoka basi ungeondoka tu.
Ochu, hata ukimwelezea mtu yoyote yule, sidhani kama angeweza kukuelewa. Nilikupenda. Nashindwa hata kuelezea hisia zangu kwako.
Kwa kuwa upendo umeshaisha, shika kisu, endelea kutoka. Choma hapa, na sisi sitokusumbua, nitakufa kwa haraka. Nakupenda Veronica.
Mume wangu Ochu, nisamehe tu sawa, kwa sababu zile zilikuwa hasira. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Naomba unisamehe.
Kiukweli mimi nimekusamehe. Na nimekusamehe kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Wewe ni mwanamke wa pekee kwangu. Sitamani kukupoteza hata siku moja. Sina tena kinyongo na wewe.
Unanipenda kweli?
Yaani ninakupenda mno. Kiukweli wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Kwa hiyo tu hata usiwaze.
Si unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Yeah, mimi najua unanipenda sana Veronica. Mimi pia nakupenda.
Sema nimekumisi, nilikuwa naugulia maumivu, ila unajua ukimpenda mtu bana, ukimisi uwepo wake tu unahisi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nimekumisi sana mpenzi wangu.
Vizuri. Nafurahi sana kusikia maneno hayo mazuri kutoka kwako. Kwa leo kivumbi leo.
Nani wanapiga simu? Pokea hiyo simu.
Achana naye bana.
Pokea hiyo simu.
Vero, nimekwambia achana naye.
Hiyo namba si ngeni hiyo. Hiyo namba ni ngeni. Alafu
Achana naye jamani.
Simu inaita, una mute afu unasema eti achana. Pokea hiyo simu na namba hiyo nyingine pokea.
Kwa nini unapenda mimi na tugombane gombane? Si tuachane nayo hiyo simu tu.
Unakumbuka siku zote namba zinakujaga ngeni ndio zinasababisha ugomvi.
Hello Ochu. Nimekumisi sana bibi wangu. Wewe ndiye mwanaume bora kwangu. Nakupenda sana Ochu wangu. Nakuomba uje leo usiku nyumbani kwangu.
Hivi unajielewa wewe? Unajielewa? Eh? Juzi tu leo hapa tunaombana msamaha afu unaleta tena mambo yako ya ajabu. Hey. Urahisi kama kila siku mimi nitakuwa nalalamika sana juu yako. Eh? Ni juzi tu leo tunaongea mambo ya msamaha, namba zako tena ndo zile zile za wanawake zako. Namba zako zishaanza kupiga kama hivi. Ochu, ipo siku haya malalamishi ambayo mimi nalalamika kwako, ipo siku utakuja kulalamika na wewe. Tutakuja kuishi nyumba hii moja, lakini sitokuonyesha upendo wa dhati. Shika simu yako.
Unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi naona muda unazidi kwenda, afu tena sielewi yani.
Usichelewa kipi wakati nimeshamaliza kila kitu? Eh?
Sawa, sio kwamba shida ni wewe wagombanishe tu, ila kikubwa mimi namhitaji Veronica. Mpango wangu mimi ukamilike, mimi niwe na Veronica.
Oh, hilo tu. Sio mbaya. Mimi nimeshamaliza kila kitu. Uhakika. Katika hilo shida hamna.
Sawa. Kwa sasa inakuwaje?
Usiwaze. Hivi ninavyoongea na wewe hapa, kule nyumbani kushaka moto.
Mimi nakutegemea sana.
Mbona unajiogopa rafiki yangu?
Mimi naanzaje kujiogopa?
Basi inabidi ujikubali. Kama umenikubali mimi, uhakika kila kitu kinakaa sawa.
Basi sawa. Wewe hebu fanya hivyo ili mambo yaende fresh.
Si umempa mtu kazi afanye?
Au sio?
Uhakika hiyo imeisha.
Nakubali sana.
Unyama.
Sio kudondosha.
Utakudondoshaje baba?
Fresh wewe jikute. Basi fresh.
Poa, tutaonana basi.
Wewe jikatae.
Poa.
Kozera.
Ndio.
Nataka kuambia kitu kimoja. Mimi najua kabisa unafahamu ni kwa kiasi gani mapenzi ambavyo yanauma. Yaani mapenzi ni furaha, lakini muda mwingi mapenzi ni maumivu. Mimi na Veronica sasa hivi hatuko sawa. Pale ambapo mwanamke unayempenda awe nakuletea mazingira ambayo huyaelewi. Mimi najua kabisa kwamba Veronica ni haki yake kunilalamikia kwa sababu mimi ni mumewe. Ni haki yake kulalamika kila kitu kile. Lakini nachotaka kunielewa mimi Veronica, mimi huyu mwanamke simfahamu na sihusiki kwa lolote lile. Unajua Veronica namvumilia sana na huwezi amini. Veronica ilifika hatua hata mimi kuniwekea sumu kwenye chakula. Yaani alitaka kabisa nife. Na sio tu hivyo, matukio mengi ameshanifanyia. Navumilia sana. Na si hivyo tu, mambo mengi sana Veronica ameshayafanya juu yangu. Ila yote anayafanya kwa sababu ya hasira na ananipenda. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye mimi simfahamu mpaka sasa. Ila siku kuja kumfahamu huyo mwanamke, basi mimi na yeye tutagana majengo ya serikali. Yaani hakika wewe mimi nakuhakikishia kabisa, sitaweza kumwacha mtu wote salama ambaye anataka kutumisha mimi na Veronica.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Jaribu kumvumilia mke wako. Ndio maana mimi wala sio mshauri sana wa kwenye mapenzi, ila tu jambo la kuweka akilini, wala hupaswi kuwa na haraka au uwe na jazba. Wacha kutumia hasira kama suluhisho. Kikubwa tu mimi natambua unampenda sana
Unampenda sana mke wako. Mimi sio mshauri sana wa kwenye mapenzi, ila kikubwa kila lenye mwanzo huwa linakuwa na mwisho.
Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Japo naendelea kukuthibitishia tu kwamba siku yote utasema mimi nipo jela, usishangae. Nitakuja kumtufua tufua visu huyo binti huyo. Kuna siku ninaweza kumjua tu. Yaani visu vitamuhusu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hasira hasara. Tumia busara uweze kufanikiwa. Weke akili.
Sawa. Acha nirudi zangu nyumbani.
Basi sawa. Au mwanangu, sikiliza bwana, unaondokaje hivyo nini ah? Sio kweli babu.
Fresh mwanangu, wewe tulia.
Au sio? Yes. Yes. Kumbe Shani amefanya kazi yangu kama ipasavyo. Safi sana.
Shemu, navi?
Fresh vipi?
Fresh mzima.
Safi kabisa.
Okay, nimekumbuka. Hivi Shemu, unachokifanya kweli ni sahihi?
Kitu gani hicho?
Taarifa zako nimezipata. Rafiki yangu analalamika sana.
Kwa kuwa ameshakufikishia taarifa hizi, acha mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sina mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Veronica. Na yupo mwanamke mmoja ambaye sijamfahamu bado. Mwanamke huyu ndo anajaribu sisi kutugombanisha. Anatumatuma vimeseji vyake hivi. Kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, Veronica ni mwanamke kwangu, yaani ni mwanamke wa pekee sana, na siwezi kumchiti hata siku moja.
Ina maana anachoniambia Veronica ananidanganya?
Hapana, yupo sahihi kukwambia, kwa sababu ushahidi mzima anao wa message. Ila anashindwa kuaminisha tu Veronica ni kwamba huyo mwanamke ambaye anatuma hizo message ni mwanamke ambaye anafanya hivyo kwa makusudi na hisi. Mimi simfahamu. Na umenikumbusha kitu. Wacha nimpigie huyo mwanamke. Nimpigie huyo mwanamke hapa hapa ili nitakapompata sasa nikamjua yeye ni nani, atanifahamu vizuri. Sababu haiwezekani.